Ni Machi 6, 2018, tunakutana tena asubuhi ya leo siku ya Jumanne ili kuweza kupata dondoo za magazetini kwa siku ya leo. Leo tuna magazeti matatu, tuna gazeti la Mwananchi, tuna gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Jina langu ni Aurea Simtoe na studioni nitakuwa naye mwandishi mwandamizi kutoka gazeti la Mwananchi Elias Msuya ambaye ataenda kutupatia dondoo za magazeti hayo kwa siku ya leo. Elias, karibu.
Nashukuru sana.
Naomba umfahamishe mpenzi mtazamaji kipi kilichojiri katika gazeti la Mwananchi na gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo.
Habari kubwa iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni kuhusu afya ya mwenyekiti wa CHADEMA Freeman MBOWE ambaye alilazwa katika hospitali ya KCMC Moshi mkoa wa Kilimanjaro. Gazeti la Mwananchi litakueleza kwa kina tatizo lilompata mpaka akalazwa na hali yake inavyoendelea mpaka muda huu. Tunayo pia habari kuhusu serikali ambapo msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbasi ameeleza mafanikio ya serikali ikiwa ni pamoja na kulipa madeni ya watoa huduma mbalimbali zaidi ya shilingi bilioni 800. Vile vile tunayo habari kuhusu mbunge wa Mtama Nape Nnauye ameeleza kukera kwake na watu wanaoshabikia kuongezwa muda wa madaraka nchini. Katika gazeti la Thecitizen tunayo habari kuhusu uchumi. Inasema Tanzania imebaki nyuma, imekuwa ikirudi nyuma katika uwekezaji, katika kuvutia wawekezaji hasa wa sekta binafsi, na ni kutokana na sababu mbalimbali. Ili ujue hizo sababu, pata gazeti la Thecitizen.
Elias, umetupatia dondoo kutoka gazeti la Mwananchi na Thecitizen. Vipi katika upande wa gazeti la michezo la Mwanaspoti?
Kabla ya kwenda kwenye gazeti la Mwanaspoti, habari ya michezo iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni mechi kati ya Yanga na Township Rollers katika ligi ya mabingwa wa klabu bingwa za Afrika. Pata gazeti la Mwananchi, kuna uchambuzi wa kina kuhusu mechi hiyo. Vile vile habari hiyo ipo pia katika gazeti la Mwanaspoti, na katika gazeti la Mwanaspoti tunayo mahojiano marefu kati ya gazeti hilo na mchezaji anaitwa Msuva ambaye kwa sasa yuko Morocco. Pata gazeti la Mwanaspoti upate mahojiano hayo kwa urefu, uone jinsi anavyoishi kule na maisha yake katika michezo, na habari nyingi kemkem za michezo na burudani katika gazeti la Mwanaspoti.
Mtazamaji, habari za michezo zinatukamilishia uchambuzi wa magazetini kwa siku ya leo. Lakini pia usisahau leo kuna mwendelezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya ambapo kutakuwa na mechi mbili zitakazopigwa hii leo. Kutakuwa na mechi kati ya Liverpool na FC Porto, pia kutakuwa na mechi kati ya PSG na Real Madrid. Kumbuka mpenzi mtazamaji, katika mechi zilizopita Liverpool iliweza kushinda goli 5-0 katika uwanja wa ugenini dhidi ya FC Porto, lakini pia PSG iliweza kutandikwa katika uwanja wa nyumbani na Real Madrid goli 3-1. Kwa matokeo hayo na mengine mengi juu ya mechi zilizopita, usikose kupata nakala ya gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, Thecitizen kwa siku ya leo, ili uweze kupata habari ulizozisikia na zile ambazo hujazisikia kwa undani zaidi. Pia kutembelea mitandao yake ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na tovuti za magazeti hayo zitaendelea kukupatia dondoo za habari kemkem kila zinapojiri. Ukisubscribe chini ya video hii pia utaendelea kupata uhondo kutoka MCL Digital. Hadi wakati mwingine, asubuhi njema.